Yeah. Karibu baba, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Mohamed Chuma.
Unatokea wapi?
Kinyerezi.
Wewe ulimpa mtu ujauzito ukamwacha na mtoto, haukumlea yule mtoto.
Yeye mwenyewe aliondoka tu mama.
Hilo ndio tatizo lako. Hujalogwa. Ulijiloga kwa sababu ulimpa mtu ujauzito, kateseka na mimba, kateseka na kulea. Leo wewe umekimbilia madhabahuni, Mungu akufungue. Mungu si kipofu. Wewe nenda kwenye toba, uje hapa nikufungue. Utaziona baraka kwako na kwa uzao wako. Kwa nini ulikataa kumsaidia kulea ujauzito?
Yeye aliondoka tu mwenyewe. Mimi nimempangia nyumba, nasafiri narudi, anasema mimi naenda kukaa kwetu.
Hapana. Nikisema vitu hapo utaona aibu. Una umri wa miaka mingapi?
Hapana. Mimi na miaka 70 na
Miaka 70. Kuna mambo acha Mungu ayafiche.
Ndio.
Ungekuwa na miaka 40 ningeyatoboa yote. Unajua ndani ya huo mwaka mmoja ulizaa watoto wawili.
Sawa.
Si ni kweli ulizaa watoto wawili?
Nilizaa watoto wawili.
Vipi kama na yeye mwaka huo huo angezaa na mume huyu na mume huyu? Wewe ungejisikiaje? Aliondoka kwa sababu ulitenda ambavyo vilikuwa vinamuumiza moyo. Kila mtu anapenda cha kwake akitumie yeye mwenyewe. Kuna mtu amenielewa aseme amina mahali alipo. Jamani, kuna mtu anapenda cha kwake kitumike na watu wengine, kiwe ni chake yeye mwenyewe. Hilo ndilo kosa lako. Nenda pale wakuongoze sala ya toba, njoo hapa nikufungue.
Nabii James Nyakia.
Aliyebarikiwa Nabii James Nyakia.
Sasa mzee, nakuuliza tena swali. Huyu binti, huyu mama, maana sasa hivi ni mama uliyemtelekeza na mtoto, sasa hivi yuko wapi?
Yaani mzee alivyotoka alivyoondoka. Yaani mpaka nimeoa mwanamke mwingine mpaka leo sijamuona.
Kwa hiyo hujui mtoto wako alipo?
Nilienda mpaka kwao. Wakaniambia alishaondoka hapa, alielekea Mwanza. Nikajaribu kufuatilia kutuma ndugu zake. Hajakuja, alikuja kaka yake tu akaniambia nipe 200,000 atarudi. Hajakachukua hela mpaka leo hajarudi. Karibu huu mwaka hata 30 sasa hivi.
Sasa mimi nimeonaje kwamba kinachokusumbua wewe ni mtoto?
Kweli yule mama tulikuwa tunapendana sana, alikuwa mfanyakazi mwenzangu, nilipangia nyumba kila kitu. Yaani yeye ugomvi wake tu alinikuta siku moja basi akakasirika sana akasema mimi naondoka.
Alikukuta unafanya nini?
Ya alichonikuta yeye, sio alikuta mimi yani na mzigo nimeuleta, naambia huo mzigo atakuja kuchukua mtu apeleke sehemu yake. Akasema umeshafika nyumbani kwa nini uende huko? Nikamwambia bwana kuna rafiki yangu kule, akasema hamna. Mimi najua wewe una mwanamke huko, basi mimi naondoka. Mimi nikajua utani.
Lakini ulikuwa na mwanamke kwa sababu mwaka huo ulizaa watoto wawili.
Ndio, sasa mimi nilikuwa sijamueleza ile kitu, nikanyamaza kimya.
Kwa hiyo mimi nimesema ukweli, nimesema uongo?
Ni ukweli. Naomba tena.